Mheshimiwa Rais ameniambia pamoja na salamu hizo niwahakikishie yale mambo ambayo aliwaelezea wakati wa kampeni na pia mkamwelezea kupitia wawakilishi wenu, na leo wameeleza baadhi ya maeneo ya kufanyia kazi, yatafanyiwa kazi, na hiyo ndio kazi ya serikali ya awamu ya sita, yatatekelezwa na kazi hiyo imeanza. Bali na hilo, pokeeni salamu kutoka kwa makamu wa rais Mheshimiwa Balozi Daktari Emmanuel Nchimbi, anawasalimia sana, na yeye yuko katika majukumu mengine ya kumsaidia Mheshimiwa Rais. Nikirejea kwenye mambo yaliyotajwa, baadhi ya mambo yaliyotajwa na wabunge wetu, Mheshimiwa Kairuki ameelezea kwa kina, lakini na Profesa Kitila ameelezea kwa kina, na yale ambayo yamebainishwa katika ilani ya uchaguzi yatatekelezwa, na kama ambavyo Mheshimiwa Rais alisema yatatekelezwa kwa kasi zaidi, kwa nguvu kubwa zaidi, kwa kuwa masuala hayo yana umuhimu mkubwa kwa wananchi wa Ubungo. Natambua kazi iliyopo mbele yetu ya kujenga vivuko vya Msewe Sahara Mabibo pamoja na Sahara Mburahati. Natambua uwepo wa kazi ya ujenzi wa barabara ya Shoko Londo Londa Mongela kilomita 3.4, Bima Msikitini Viwandani, New Bagamoyo, Shauri Madai Ndafu, Mwai Kibaki pamoja na Makonde NSSF Kanisani. Natambua uwepo wa ujenzi wa barabara ya Suka Golani. Natambua uwepo wa ujenzi wa barabara ya Bunju A Mbopo Madale kwa kiwango cha lami. Natambua uwepo wa ujenzi wa barabara pamoja na makarabati maeneo ya Mazulu, Ebonite, Goba Mwishehe, Ebeneza, Bwege Shimbi pamoja na Mpiji na John D, Lapazi, Beni, Kingazi A, Delin, Goba Wazi, Silayo, Msuguri na Mtipesa. Natambua mradi wa maji wa Msumi kutoka tenki la Tegeta. Natambua ukamilishaji wa ujenzi wa barabara ya Kibamba Mloganzila sehemu ya Mloganzila na Mloganzila Citizen kilomita 8. Natambua uwepo wa ujenzi wa barabara ya kiwango cha lami barabara za Msumi, Goba, Korea, Hondogo, Shija, Posta Matembe na Sheki Bofu, Msikitini, Sinza KKT, Segesera, Juma Ikangaa na Ubungo Tiptop. Barabara ya Goba Kuzidi, Goba Majengo, Konoike, Malamba, Kingazi, Ufi, Makaburini, Njeteni, Makabe na Azimio. Natambua uwepo wa ujenzi wa barabara ambazo zinaendelea Kimara Bonyokwa kwa kiwango cha lami, ujenzi wa barabara ya Kibamba Kisokwa Kwembe Makondeko kwa awamu ya kiwango cha lami, ujenzi wa barabara ya Kibamba Magoe Mpiji kwa kiwango cha lami, ujenzi wa barabara ya King'ong'o kwa Msuguri Urasa Mabibo Hostel Makaburini Tatedo kwa kiwango cha lami, pamoja na maeneo mengine kama yalivyoainishwa. Haya ni maeneo baadhi, lakini orodha nzima ya miradi ni mingi, na nikielezea yote tutakosa muda. Yote inaenda kufanyiwa kazi, na haya ni baadhi ya maeneo ya miundombinu upande wa barabara, barabara za mitaani kwenye mitaa yetu, pamoja na orodha nzima ya miradi ya miundombinu kwa Dar es Salaam nzima ambayo iko kwa takribani kurasa 9. Hizi ambazo waheshimiwa mawaziri wameongelea zitajengwa, na mimi nielekeze waziri wa TAMISEMI Pamoja na ujenzi barabara hizi, waaminini wakandarasi wazawa wakazijenge. Tulipitisha sheria ya kuruhusu wakandarasi wazawa wapewe kazi. Ni lazima tuanze kuwaamini wakandarasi wazawa wafanye hizi kazi. Inatokea barabara mpaka za mtaani kilomita 1, 2, 3, kilomita 4, tunakutana na wakandarasi wote wageni. Miaka zaidi ya 60 ya uhuru, lazima tuwaamini na tujenge nguvu ya wakandarasi wazawa. Kwanza hii ni nchi yao, watakuwa wazalendo, watatekeleza mradi wakijua wanaifanyia kazi nchi yao. Na hili, Waheshimiwa Mawaziri, wala sio ubaguzi. Mungu ni mwema sana. Kila watu waliwapa nchi yao. Tanzania ni ya Watanzania, wala msiogope kuwaamini na kuwapa kazi wafanye. Mimi ni toleo la mbali kabisa la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Wapo mainjinia waliotangulia. Kama sisi wa rika letu tumefika mpaka tunaweza kuaminiwa serikalini kuwa waziri mkuu, injinia tuliyesoma naye anashindwaje kujenga barabara ya kilomita 1? Wapatieni kazi hawa wengine, hawa wanaokuja, watasimamiwa na wakandarasi wazawa, wawaombe kazi, wapewe subcontract kama ambavyo miaka mingi Watanzania wazawa wamekuwa wakipewa subcontract na wageni, na kazi kubwa zinafanywa na wakandarasi wazawa. Hawa wanabaki kutembea na briefcase na suti, kazi zinafanywa na wazawa, na wengine serikali inawalipa, wanawababaisha wazawa kuwapa fedha zao ambazo kazi imeshafanyika. Wapewe. Na sheria Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwapenda Watanzania alishaitunga, inaelekeza hivi. Ndugu Watanzania, duniani kote hakuna nchi ambayo wananchi wake wote wameajiriwa serikalini. Tunapojenga uzawa, tunapojenga uwezo wa wazawa, wanawaajiri watoto wa Kitanzania. Tunapowajengea uwezo wa Tanzania, wakawa na uwezo wa kujenga barabara kilomita 50, kilomita 100, pamoja na maeneo mengine kilomita 200, majengo na maeneo mengine. Hawa watu lazima wataajiri vijana wa Kitanzania wanaohitimu masomo ngazi mbalimbali, wanaohitimu ujuzi mbalimbali, na hili liende sambamba hata katika maeneo mengine. Maeneo mengine kazi inayoweza kufanywa na Mtanzania ifanywe na Mtanzania, kwa sababu nchi hii wa Tanzania ni yao. Yapitiwe mpaka na maeneo ya biashara. Biashara zinazoweza kufanywa na Watanzania zifanywe na Watanzania. Nielekeze idara inayohusika ipitie upya kwenye kazi, kwenye biashara, wapitie upya maeneo yote ambayo walishatoa leseni, wapitie na upya maeneo yanayoendelea kutoa leseni, maeneo ambayo kazi inaweza kufanywa na Mtanzania ifanywe na Mtanzania, maeneo ya biashara ambayo biashara inaweza ikafanywa na Mtanzania ifanywe na Mtanzania. Haya lazima tuambizane ukweli, kwa sababu Mungu aliumba kila watu waliwapa nchi yao. Tanzania ni ya Watanzania, na wale wengine na wenyewe wapewe kazi na Watanzania. Wala hatuna haja ya kuogopa kwamba Wataharibu, atakayeharibu tutashughulika naye. Na hata hawa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa uliosema na Mheshimiwa Waziri umesema, mfanyakazi yeyote mzembe, mla rushwa, wala msimhamishe, mfukuzeni kazi. Vijana wa Tanzania ambao wanaweza wakafanya kazi kwa uadilifu wapo wa kutosha. Kama zamani tulikuwa tunahamisha, enzi hizo hatukuwa na watu wa kutosha. Sasa hivi vijana wa Kitanzania wa kuweza kufanya tunao wengi. Ambaye anafanya kazi vizuri mpeni sifa zake. Tuna Watanzania wengi watumishi wanafanya kazi vizuri, lakini wale wazembe, wavivu, wala rushwa, wala msiwahamishe. Asiharibu wilaya hii mkampeleka wilaya nyingine akaiharibu na hiyo, mfukuzeni, wekeni mwingine afanye hiyo kazi.